Mabao mengi zaidi kuliko wachezaji wengine wote, kwa sababu kwangu mimi type ya striking yao ni Kagere na Tambwe ndio wachezaji wanaonivutia zaidi. Mimi nawaita top goal strikers, yani ukija mpira akigusa safari imeisha. Kwa hiyo Kagere kafanya kazi kubwa sana Simba, na hata mafanikio wanaojivunia kwa asilimia kubwa haya, amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha au kufikia Simba ilipofikia. Wao ndio wataamua.
Muda si mchache Simba wamesema wataitikisa dunia. Unaamini ni usajili wa aina gani ambao Simba ataenda kuutangaza ikifika saa 7 kamili?
Sasa hii haya ndio mambo yao yanakuwa ugumu haya madunia na Afrika. Na nafikiri sasa hivi Simba na Yanga wamekuwa wakipeana pressure kubwa sana. Mmoja wakati anatarajia kutingisha Afrika, mwingine kaongeza dunia. Sasa sijui watamtangaza labda Manzoki au sijui watamtangaza labda Okra. Sasa mimi ndio taarifa wachezaji naosikia wamewasajili, au sijui kama watamtangaza yule Ouattara, eh? Sasa sijui watamtangaza nani, lakini hawa wote hawawezi kutikisa dunia. Hawa wote watatikisa Tanzania tu hapa ambako tulipo ambako, lakini sasa wakitaka kutikisa Afrika wakishaingia uwanjani kwenye michuano ya kimataifa wafanye vizuri ili waweze kuitikisa hiyo Afrika. Lakini sasa dunia tuiache kwa sababu level hiyo sio ya kwetu, na Afrika angalau Simba wameshaonyesha kwenda kwenda, lakini msimu uliopita pia hawakufanya vizuri sana. Kwa hiyo hebu tusubiri usajili wao, na raha ya mwisho wa mbwembwe za usajili ni mwisho wa tarehe ya usajili. Ikishafika ile kila mtu anaendelea na maisha yake, na wale walikuwa wanatangaza kwa mbwembwe, kama unakumbuka kipindi kile Yanga walikuwa wanawabeba wachezaji wao wale wanawapokea kwa maandamano. Tukamwambia bana Yanga, msio mnapokea tu kwa maandamano, mchezaji anasajiliwa namna hii, watu wanakutukana wanasema achana na klabu yetu. Lakini sasa hivi tunaona yale maoni tunayotoa, udawa tunaotoa kama hivi sasa hivi, huwa watu inawaingia taratibu. Yanga wamebadilika, hawafuati tena watu wa airport, wanafanya usajili wao, unaona wachezaji wanatangazwa na klabu na maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi naamini, hebu acha tuone watakavyoitikisa Tanzania na sio dunia.
Umezungumzia Yanga, wao utamaduni wao ni kutambulisha saa 6 na dakika 1 za usiku. Una nini ni muda sahihi wa kuweza kumtambulisha mchezaji wako kwa maana ya saa 6 usiku kwa saa zetu za Afrika Mashariki?
Unajua mimi nawapongeza kwanza, kwa sababu kama wameamua hivyo, unajua kwa media houses kidogo tunapata shida kutokana na time yenyewe, lakini kwa vile wao wanaona hiyo inawasaidia, na huenda labda kwenye vyombo vyao vya habari au labda wanaona kufanya vile wanatengeneza attention, ni sehemu ya ubunifu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida sana, na nimekuwa ni vizuri kwa sababu wenzao wamekuwa wakitangaza wakati fulani na wenyewe wameamua kutafuta muda wao, na nafikiri wengine wafikiri sio vibaya wakaanza kutangaza saa 11 alfajiri. Sisi tutaamka kuangalia kwa sababu ndio ni kazi yetu. Kwa hiyo walichokifanya mimi naona ni ubunifu, si jambo baya.
Namba 3 ya upande wa kushoto Young Africans ilikuwa ina matatizo kwa muda mrefu, watu wameshindwa kufiti. Joyce juzi ametambulishwa, anaonekana ndio mrithi sahihi wa namba 3, lakini pia rekodi zake zinambeba, alikuwa kwenye kikosi cha Afrika kile kilichochukua Chani. Unazungumzaje ujio wake ndani ya kikosi cha Young Africans?
Nimeangalia rekodi na profile ya Joyce Lomalisa. Ukiangalia anaonekana ni mchezaji mzuri. Hapa kitakachokuja kumtesa ni hilo jina lake. Nafikiri kwa watani watalichukulia kama sehemu ya utani na kadhalika, lakini ni mchezaji ambaye mzuri na mchezaji ambaye ana record zinazoonyesha kwamba ni bora. Nimeangalia video zake, ni mchezaji mzuri, na kama atakuja atacheza katika kiwango kile ambacho tumekiona kwenye video zake au kama zinavyosema CV zake, basi manake Yanga watakuwa wamefanikiwa kuziba pengo au kuziba lile tatizo ambalo lilikuwa likiwasumbua, kwa sababu wachezaji wawili wazawa, kwa maana ya Bryson pamoja na Yasin ambao walikuwa katika nafasi hiyo wameshindwa kuitendea haki. Umeona Yanga walikuwa wanalazimika kutumia spare tire kwa maana ya kumtumia Shomari Kibwana ambaye atakao cheza fullback ya kulia, wakati wale ambao ni wahusika wakiwa bench pale. Kwa hiyo moja, hawa wachezaji wazalendo hawana sababu ya kulalamika, lakini wakiri kwamba walishindwa kuitendea haki nafasi yao. Yanga wamelazimika kumpa nafasi mtu mwingine ambaye ni mgeni. Lomalisa ana kazi ya kuja kuonyesha, na mimi naamini ukiangalia CV yake kwa mtu aliyecheza Kongo, Angola, kote ligi ni ngumu hizi, lakini amecheza kwenye CHAN kama yule umeona. Maana yake mchezaji kuaminika kwenye kikosi cha Kongo cha wachezaji wa ndani kwa maana ya CHAN, lakini kikosi cha Kongo cha wachezaji wote, kwa maana yake ni mchezaji mzuri. Hope kama hatapata majeraha na ataweza kuclick na mpira wa Tanzania, ataifanya kazi yake vizuri.
Tukiangalia kikosi cha Yanga kwenye safu ya ushambuliaji tunamuona Mayele Kambole. Kuna watu tayari washamfungulia milango ya kwaheri Ebeneze Eric Makambo. Unaona ni wakati sahihi wa Yanga kumwachia Ebeneze kutafuta challenge nyingine anapokwenda?
Mimi naona kama itakuwa kamali.
Itakuwa ni kamali kubwa sana kwa sababu tulisema toka mwanzo, unajua Makambo alikuwa ni backup sahihi sana kwa Yanga. Yeye ana uzoefu na ligi kuu Tanzania bara. Yeye ana uzoefu na soka la Afrika. Lakini amerudi, tumeona hata kwenye michuano ya FA mwisho umeona amekuwa na mchango wake mkubwa mpaka Yanga anakwenda kuchukua kombe kutokana na uzoefu. Na umeona kuna wakati Nabi akiamua kucheza 4-4-2 ile ya the old 4-4-2 ambaye anatumia watu wawili mbele, anamtumia Makambo na Mayele, na hii ilikuwa ni kumsaidia Mayele kidogo kutokuwa na bano na watu sana, kwa sababu wanapokuwa na watu wawili wakubwa pale mbele inasumbua. Sasa Kambole ni gambling na usajili wote ni gambling. Kambole anakuja akiwa mgeni, haujui mpira wa Tanzania, anakuja akiwa ametoka South Africa, si ndio? Ligi ya kule tofauti sana na ya huku. Hakuna vile viwanja vibovu kama unavyoviona vya huku, type ya uchezaji wa huku. Ligi kuu Tanzania bara ni ngumu, waulize wachezaji watakwambia. Mabeki ni wakatili, mabeki wa timu za jeshi wameshiba kweli kweli, shughuli. Sasa Kambole inabidi tena aanze kuangaliwa atafanya vizuri. Sasa ukimdrop Makambo sasa hivi, halafu Kambole naye akaenda akaferi, maana yake utakuwa umetengeneza pengo kwa makusudi wewe mwenyewe. Ni sawa sawa kusema una jino linalegea halafu unaenda kungoa zima. Kwa hiyo ni vizuri Yanga wakasubiri kwanza angalau kwenye dirisha dogo, wakatumia Kambole, wakiona anakuwa na nafuu au ana uwezo wa kuwasaidia basi wakaachana naye. Lakini sasa hivi mimi namuona Makambo bado anahitajika Yanga, na msimu huu ambao amerudi baada ya Mayele kufanya vizuri, amekuwa backup nzuri kwa Mayele, na tumeona kuanzia kwenye michuano ya Mapinduzi, tumeona kwenye kombe la shirikisho amekuwa sehemu ya backup nzuri. Kwa hiyo ungeniambia ni washauri Yanga, ningeambia wabaki na Makambo tena.
Tumalize. Kuna taarifa kwamba Aishi Manula bado hajasaini Simba na huenda akatimkiwa kwa matajiri gani?
Nianze na Azam. Wakifanikiwa kumrudisha Manula atawasaidia. Manula kwenye michuano ya kimataifa sasa hivi tayari ni golikipa mwingine. Manula ni level ya Afrika. Ni mchezaji ambaye kwa kweli kama timu ingekuwa inamsajili Afrika sema inataka kutikisa Afrika basi ilikuwa sahihi, kwa sababu wamefika kwenye robo finali ndani ya misimu mitano mara tatu, mara mbili Champions League, mara moja kombe la shirikisho la Afrika. Si kazi ndogo. Na umemuona ni kipa ambaye alitoka alifungwa bao 5 kwenye mechi michuano ile ya mwanzo anaingia robo finali, lakini baadaye amerudi amekuwa sio wa type hiyo. Unaona mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa, na ukisema ni mmoja wa makipa wakubwa Afrika au wanaofahamika sasa Afrika. Kwa hiyo atawasaidia Azam kwenye kombe la shirikisho kama watafanikiwa kumpata. Na sasa hivi tumeona Azam bosi Yusuf bosi kaingia tajiri mwenyewe. Kwa maana yake wanaposema wanaweza wakampata mtu tusichukulie utani utani. Inawezekana wakalifanya hilo, yote haya yanawezekana, lakini niseme siamini kama Simba wanaweza wakamwachia. Siamini kwa sababu hata Simba wenyewe wanajua umuhimu wa nafasi ya kipa, kwa sababu nilichosikia walichokuwa wanashindana ilikuwa ni ofa. Mpunga alikuwa anataka Manula umekuwa ni mwingi sana, na Simba wanaona kama vile amejizidishia. Kwa hiyo walikuwa kwenye huo mjadala, lakini matumaini yangu mimi watafikia mwafaka na mwisho watamsajili Manula tena, kwa sababu ni kipa ambaye wanajua umuhimu wake ukianzia kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini ni kipa ambaye wanajua umuhimu wake kwenye michuano yote ya ndani na michuano ya nje.
Unaamini Manula kwa ofa alowapelekea Simba anastahili kupewa?
Unajua sasa maneno yanakuwa ni mengi, lakini huwezi kujua kama ofa yenyewe ndio hiyo. Maana niambia milioni 300, milioni 100 kila mwaka, nyingi. Lakini sio mbaya wakati mwingine kama wachezaji wa kigeni wanawalipa fedha hizo, basi na wachezaji wa kwetu ili thamani ipande, wakati mwingine wanapaswa walipwe fedha nyingi, especially kama tunaona umuhimu, kwa sababu klabu zetu hizi pia zinapoteza fedha nyingi sana kwa makipa, wachezaji wa nje ambao saa zingine wanakuja mchango wao hata unakuwa sio mkubwa, na wakati mwingine unaona kipa anakuja kutoka nje anakaa benchi. Na mimi mara nyingi sana nimekuwa nikisema nakataa kabisa, na kama TFF siku moja utachukua maoni yangu, basi makipa wa nje wakataliwe hapa Tanzania. Tusiwe na makipa wa nje, yani timu zetu sisi zina makipa wa ndani, ili tuweze kutengeneza makipa bora hapa, kwa sababu watapata challenge kubwa kipa kisha kuwa Yanga au Simba au Azam au timu yote zinazoshiriki michuano ya kimataifa. Akipata challenge kubwa ndio anakuwa. Ukiangalia Manula hakuwa bora hivi kabla hajaja Simba, si ndio? Lakini amekwenda Simba amekuwa bora zaidi kwa sababu imempa nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa. Lakini sasa ukiangalia mfano labda upande wa Yanga, kipa wetu wa Tanzania ni second selection. Michuano mingi atadaka kipa ambaye wa Mali akitoka hapa anakwenda kuifaidisha Mali. Azam kadhalika walifanya hivyo, unakumbuka makipa wake wa nyuma wale. Kuna kipa yule Mganda, si ndio? Nafikiri wote wangewaachia waende, tubakize makipa wetu. Mimi naamini kabisa wana nafasi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo Manula anataka apandishe thamani, na wachezaji wa Kitanzania au wazalendo na wenyewe wameona wageni wanapewa fedha nyingi. Wakija kwa sababu mgeni hapa kilipo mshahara wa dola 8,000, maanake yani ni zaidi ya milioni labda si 10 na ngapi, zaidi ya milioni 16, si ndio? Kwenda 17.
Akilipwa dola 10,000 zaidi ya milioni 20 na kitu. Sasa na wenyewe wanakuwa wanaona inawezekana vipi hao wakawa wanapewa fedha nyingi hivi na sisi hatupewi. Hiyo yote inawezekana, na akiangalia sasa zingine ni muhimu kuliko hata hawa wachezaji wageni. Kwa hiyo mimi naona inawezekana Simba wasifikie kule, lakini pia wasimshushe sana Manula, wampe nyingi nyingi hivi.
Niseme asante mzee wangu.
Asante sana.